Ya leo msikilizaji wangu, na kuomba nikusimulia visa viwili tu.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel.
Mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ambapo ulimweka madarakani ndugu Jakaya Kikwete, Mwanakwetu aliitwa ofisi ya CCM mkoa wa Iringa kwa katibu wa CCM mkoa huo Kilumbi Ngenda, ambaye baadaye akawa katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na baadaye tena mbunge wa CCM jimbo la Ujiji mkoani Kigoma tangu mwaka ule wa 2020 hadi 2025. Kwa ambao hawamfahamu Mheshimiwa Ngenda, ni Muha wa Kigoma Ujiji, ni kiongozi mwema sana, muungwana sana na kada mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Mwanakwetu akayafanya mazungumzo na Mheshimiwa Ngenda akamaliza.
We wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha wanune Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Miaka ya Kikwete CCM leo. Miaka ya Kikwete CCM leo. Miaka ya Kikwete Watanzania wote. Miaka ya Kikwete CCM leo.
Na mwishowe Mheshimiwa Ngenda akasema, ndugu wangu Makwega, angalia hii chati ya kura alizopata ndugu Jakaya Mrisho Kikwete katika uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais ule wa mwaka wa 2005. Kitaifa mkoa wetu umefanya vizuri sana. Kwanza haina ubishi, inafungua dimba huko nyumbani kwa ndugu Jakaya Kikwete mkoa wa Pwani. Ngenda akasema mkoa wa pili kitaifa ni mkoa wa Iringa ambapo Jakaya Kikwete alipata kura karibu 80% kwenda juu kwa wastani wa kura zote zilizopigwa. Kilumbi Ngenda akaongeza na kusema kuwa mdogo wangu Makwega, hapa Iringa sisi CCM tuna kazi kubwa tena sana ya kuwalipa hawa Wanyalukolo fadhila hiyo. Mimi, yani yeye Ngenda, ndiye katibu wa CCM wa mkoa hapa, lazima niwajibike kweli kweli. Akina Makwega nyie wasomi, ninapokuita hapa ofisini kwangu, tambua chama kimekuita. Unapiga sare zako za chama, unakuja watu waone kumbe hata wasomi wanaheshimu chama chao, sio unakuja umevaa nguo zingine. Mje na sare za chama. Sawa mdogo wangu? Mwanakwetu akajibu sawa, na baadaye kurudi zake kwao.
Kwa hakika kura za Iringa zilitoa matunda kadhaa, ambapo nadhani mtu wa Adamu Sapi Mkwawa alifariki kipindi hicho hicho cha mwaka wa 2005. Nalo gazeti la Alasiri likapambwa na kichwa cha habari kikubwa kilichoandika tuionaga mtu wa Sapi. Akina Mkwawa waliobaki waliokuwa na nguvu wakati huo walikuwa ni marehemu Mzee Siovelwa, William Lukuvi, na matunda ya kura zile ndiyo zikaibua mawaziri wengi wakitoka Iringa, na baadaye Mama Anna Makinda akawa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anna Makinda, mama mmoja ambaye anaulinda wanamke wake vizuri, analinda utamaduni wa Iringa na Njombe na hata heshima ya kina mama wa Iringa na Njombe. Anna Makinda hata leo hii akikutana na mwanakwetu atampigia goti. Kwa hakika natamani nikutane na mama huyu anisalimie kwa kunipigia goti. Huyu mama ni mama mmoja safi sana, mnyenyekevu sana.
Kina mama, kina baba, haya kina mama, haya ya kina kaka, kina dada, watoto wetu, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Haya mauno seketula, mauno seketula, haya maseketula, haya seketula.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, baadaye mkoa wa Njombe ukaundwa kutoka mkoa wa Iringa. Sasa msikilizaji wangu, tuende katika kisa cha pili. Mwanakwetu yuko Mbozi mkoani Songwe. Makamu mwenyekiti wa CCM Bara akapiga simu, mwanangu Makwega upo? Mzee shikamoo. Mzee Mangula akajibu marhaba. Sasa mimi nakuja na ndege, nataka kuonana na wewe, nikukute uwanja wa ndege wa Songwe, au kama itakuwa vinginevyo vijana wangu watakwambia tuonane wapi. Lakini mwanangu, nataka tuonane kabla sijafika Mbeya, maana nikitoka hapo na kwenda Njombe. Mwanakwetu akatoka zake Mbozi akasogea jirani na uwanja wa ndege wa Songwe, na alipokuwa anakaribia hapo, wasaidizi wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara wakapiga simu kwa mwanakwetu, wakasema mzee Mangula anakula chakula hapo katika hoteli ya hospitali ya Rena Mbalizi, jitahidi kuwa jirani, akikaribia tutakujulisha. Mwanakwetu yupo na dereva wa serikali siku hii, na tena mwanakwetu hakupenda dereva wa serikali atambue anakwenda kuongea na nani. Mwanakwetu je, anafanyaje? Mwanakwetu akaenda na gari ya serikali hadi katika kanisa Katoliki la parokia Mbalizi, halafu akawa anashuka. Dereva akasema, mkuu, unakwenda kuungama? Mwanakwetu akajibu, bwana, na tena hii ni Pasaka, tunataka kufufuka pamoja na Bwana. Nikaingia ndani ya ua wa kanisa, alafu kutokea kwa mlango wa pembeni, njia ya kwenda wilaya ya Songwe, nikaikuta gari ya wasaidizi wa makamu mwenyekiti CCM Bara. Nikaingia garini hadi hoteli ya Arena, na baadaye dakika chache mzee Mangula akafika. Mzee Mangula tukala naye ugali wa dona na samaki. Nikaulizwa maswali kadhaa ikiwemo masuala ya kilimo, nikayajibu vizuri. Wasaidizi wa viongozi wana heshima sana, wako kando, hawasikii tunayozungumza, lakini kwa hakika ajenda walikuwa wanaifahamu. Hapa sasa wateja hotelini wanamwangalia mwanakwetu anaongea na makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Dereva wa serikali kule kanisa Katoliki la parokia ya Mbalizi anatambua mwanakwetu anaungama, na msimu wa maungamo ndio ulikuwa umefika. Mazungumzo wakati yanakaribia kuisha, likaingia gari la mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wa Songwe. Akafika akashtuka kumkuta mzee Mangula yupo hapo anaongea na mwanakwetu. Mjumbe akasalimia kwa heshima zote ambayo sio desturi yake huyu mjumbe. Naye mjumbe akaagiza chakula kando. Hapo mwanakwetu na mzee Mangula mazungumzo yanakaribia mwisho. Mazungumzo yakakamilika, mzee Mangula na wasaidizi wake wakaondoka zao. Hapo mwanakwetu nikapiga simu ya dereva wa serikali, njoo hapa nipo Rena, njoo nichukue. Wakati mwanakwetu anamgoja dereva, mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa akauliza, kumbe wewe ni mwenzetu? Mwanakwetu akajibu, hiki ni chama chetu. Mimi ni wale vijana wadogo wadogo waliokuwa wanamvisha skafu ndugu Philip Mangula alipokuwa katibu mkuu. Jamaa akawa anacheka, na dereva alipofika tukaondoka zetu kurudi wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Kikwete baba wa sisi.
Kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kizota. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kizota. Kweli dada wa sisi
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kizota. Sasa kumekucha, kucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kizota.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kikubwa katika simulizi ya kwanza, unaona namna mkoa wa Iringa ulivyoweza kumpa kura nyingi ndugu Jakaya Kikwete katika uchaguzi mkuu wa mwaka ule wa 2005, na katibu wa CCM wa mkoa wa Iringa wakati huo Mheshimiwa Kilumbi Ngenda akaibua hoja kuwa CCM ina deni mkoa wa Iringa, ambapo utawala wa ndugu Jakaya Kikwete ulilipa deni hilo 100%. Watu wanapopigiwa kura wanapata kura hizo kwa sababu nyingi. Nakumbuka mwaka 2005 Wahehe walikuwa wakimtania ndugu Kikwete ni ndugu yao, wakimuita mateka wa Wahehe, wakimuita Mwakikwete, kama vile wanavyoita Mwakarebela, Mwakikato, Mwakikoti na kadhalika, kama wanavyoitana watu wa Iringa, Mbeya na Njombe. CCM taifa kwa sasa, tambueni kuwa tunakwenda katika uchaguzi hizi mbili, ule wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lazima tuwe tumeshaziba nafasi ya makamu mwenyekiti CCM bara mara moja. Tukiwa naye makamu mwenyekiti CCM bara, tambueni uteuzi wa huyu jamaa unasaidia CCM kujiongezea ngome za kura za ushindi wa eneo lake. Watasema sasa na sisi tumo, CCM imetuona, hapa yupo Mama Samia, hapa yupo ndugu yetu huyo atakayechaguliwa. Kama ile ya Mwakikwete, huyu ndugu yetu. Hilo linakwenda sambamba na jambo la pili katika kisa kile cha MwAnA kwetu na Philip Mangula. Ukiwa kiongozi katika mataifa ya kimaskini, nafasi yako ya uongozi inasaidia kundi kubwa la watu kuendesha maisha yao, mathalan madereva, wasaidizi, walinzi na hata makarani ofisini. Katika ofisi yako kwa kipindi na nafasi ikiwa tupu, hapa hawa wanakuwa wakiwa wa kila kitu. Anapokuwepo kiongozi, ofisi inafunguka, ofisi inafufuka, ofisi inachangamka. Kwa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa lazima wajue hii. Kwa hakika mwenyekiti wa CCM taifa peke yake hawezi kujigawa mara kadhaa na kuzifanya kazi za makamu mwenyekiti wa CCM bara na kazi za serikali. Kwa lazima CCM kwa sasa itupie jicho kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM bara mara moja. Pia vikao vya chama katika ngazi ya juu kama vinafanyika na bara haina makamu mwenyekiti, hilo ni kosa. Vikao vinaweza kutazama katika dhana ya ubatili, maana makamu mwenyekiti Zanzibar yupo, vipi kuhusu makamu mwenyekiti wa CCM bara? Vikao viwe na baraka ya pande zote mbili za muungano. Kwa hiyo kwa sasa miezi miwili ya CCM bila makamu mwenyekiti bara inatosha. Tunamtaka makamu mwenyekiti wetu mpya wa chama chetu mara moja.
Jakaya Kikwete, CCM leo,
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu msikilizaji wangu, nimelikumbuka goti la Anna Makinda. Natamani sana kupigwa goti tena na Anna Makinda. MwAnA kwetu sijui yuko wapi. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka tu inawezekana, timiza wajibu wako.
CCM leo.